Na mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, mahala ambapo utapigwa mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina ya wauaji wa Kusini Namungo FC dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports, ambao hawa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Na hapa ninaye meneja wa uwanja huu wa Ilulu, Halima Kibacha, ili aweze kutufahamisha namna ambavyo matayarisho ya uwanja huu yamekamilika kwa kiwango gani kuelekea kwenye mechi hii kubwa kabisa ambayo inataraji kupigwa kesho kuanzia mishale ya saa 10 kamili za jioni. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo. Acha tumsikilize Kibacha, Bi Kibacha atuambie maandalizi yakoje, yeye kama meneja wa dimba hili la Ilulu hapa mkoani Lindi. Meneja, habari za wakati huu?
Salama kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa.
Na kwanza natamani kufahamu baada ya taarifa kutoka mechi itapigwa hapa, taarifa hii umeipokeaje na kwa namna gani matayarisho yamekamilika kuelekea mechi yenyewe ya kesho?
Taarifa hii nimeipokea vizuri kwa sababu hii mechi ni mechi kubwa. Kwa hiyo nimeipokea kwa shangwe kusema kweli, na matayarisho kama mnavyoona, uwanja tumeshafanya maandalizi ya kutosha kwa 99% tumeshaandaa. Kwa hiyo tunatarajia kesho mashabiki wa Lindi, wa nje ya Lindi wafike kwa wingi waje kushuhudia mpambano.
Watu wanatamani kufahamu ni mashabiki wangapi ambao wataruhusiwa kuingia hapa kesho?
Kwa uwanja mashabiki kama 3,500 hivyo wataruhusiwa kuingia kesho.
Na pengine vipi mmejitayarisha kwa kiwango gani hasa kwenye eneo la usalama na kadhalika, ili wadau ambao watajitokeza kuangalia mechi basi hali yao iweze kuwa katika usalama, na tunatamani pia kufahamu kuhusu hilo.
Tumejiandaa na kesho kutakuwa na askari wa kutosha hapa uwanjani. Kwa hiyo kwa swala la usalama kwa 100% litakuwa liko vizuri. Na kisha mashabiki waje kwa wingi na kwa usalama kuanzia wao na mali zao, kutakuwa vizuri, hakutakuwa na tatizo lolote lile.
Na swala la tiketi zitakuwepo hapa kesho uwanjani au ni nje ya uwanja?
Tiketi zitakuwa nje ya uwanja. Hata leo zimeshaanza kuuzwa kwa tiketi na kesho zitakuwa nje ya uwanja.
Natamani pia kufahamu kwa namna ambavyo ninyi huwa mnautayarisha uwanja, kwa sababu unaonekana upo katika muonekano ambao ni mzuri, na hata wakati nimezungumza na kocha mkuu wa Simba Pablo anasema uwanja ni mzuri na anaamini watacheza kama Simba. Ni nini siri ya mafanikio kwenye hii picha ambayo wewe unaisimamia?
Siri ya mafanikio ni kujituma tu, na pia ni kujituma, na pia huwa hatuufyeki mara kwa mara. Tunawacha hivi majani yakishakuwa marefu kidogo ndio tunaufyeka. Ukishaacha hivyo pichi inakuwa iko vizuri, inatulia. Tofauti na yule kila baada ya wiki labda unaufyeka.
Na mazingira ya pembeni ya uwanja tunafahamu sehemu ambayo kuna mjumuiko ama mkusanyiko, kuna maeneo ambayo ni nyeti na muhimu. Vipi huko vizuri?
Kupo vizuri kwa asilimia zote. Walishaingia, wameona, kwa hiyo kupo vizuri. Hata wakati timu inafanya mazoezi ya Simba walienda kule wamekuona, kwa hiyo kupo vizuri, hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo kesho hapa Ilulu atakayeshindwa shindwe yeye tu, lakini mambo yote yako bomba.
Yaani kila kitu kimekamilika, atakayeshindwa ashindwe yeye, ila kwa kuhusu uwanja uko vizuri.
Zungumza sasa na Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Mpenja TV.
Naomba Tanzania kesho wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Ilulu Lindi. Tunaamini wananchi wengi watafika waje kushuhudia hii kandanda kati Namungo na Simba. Kwa hiyo tunaomba kesho mashabiki waje kwa wingi.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakie matayarisho mema.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Yes, huyu ni meneja Halima Kibacha anasema kwamba atakayeshindwa atashindwa mwenyewe, lakini uwanja uko bomba kweli kweli. Kumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi na watafute kwenye page yao ya Instagram kama K4S Security. Lakini kumbuka pia tunao Robi Sportswear, na hawa ni wauzaji wa viatu vya aina zote na raba kali. Ukiwaona maeneo ya Kariakoo, Dar es Salaam, jirani na Big Bon Shell, mambo yako yanakuwa bomba. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao pia iCare Technology, hawa ni wauzaji na washauri wa masuala ya kiufundi kuhusiana na kompyuta. Kwa hiyo kama unahitaji ushauri wa kiufundi ama kompyuta ama laptop, waone iCare Technology ambao wanapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, wanatazamana na Total Petrol Station. Kwa hiyo ukienda pale mambo yanakuwa bomba. Lakini pia iCare Technology wanapatikana katika mikoa ya Mbeya na Dodoma. Yes, mimi ni mwamuzi wa kati nikiwa na mwenzangu Albert Mlingo. Tayari tumekita kambi hapa mkoani Lindi na hii ndio Ilulu yenyewe ambayo shughuli nzima itapigwa hapa kesho ya mchezo wa NBC Premier League baina ya mnyama Simba akiwa ugenini dhidi ya Uwaji wa Kusini Namungo ambao wao wanakuambia wanayataka mashindano ya kimataifa kwa mara nyingine. Sio mchezo wa kukosa, ripoti zote, kila nukta ya jambo. Weka karibu na Mpenja TV. Usisahau kusubscribe. Tunazungumza michezo kutokea kwa wauaji wa Kusini, The Southern Killers.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.